Wewe Zaylissa ulikuwa umfahamu kabisa?
Simjui wala sikuwahi kumuona. Na kweli yule ana shingo ya twiga, sio masiala. Yule binadamu kweli, sio mchezo. Binadamu kweli, kwanza amekata hewa.
Okay. Hii hapa ni Tiki Bongo TV pamoja na Deo Massawe TV. Leo tumetoka tumekuja kukutana na Anko ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii na si mwingine ni Anko Shabani. Shabani we Shabani. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Safi kabisa.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatimaye challenge ya Shabani imepata mshindi, si ndio?
Ya imepata mshindi. Na mshindi naona mpaka leo anamalizia kilibakia kipapatio ndo anamalizia leo.
Yeah. Anamalizia. Sasa kuna kitu kimoja kwamba challenge wamefanya watu wengi sana, lakini kwa nini ikawa kwa Zaylissa?
Kwanza kabisa baada ya kutengeneza ile challenge nikamwambia mpigane kula wenyewe.
Yeah.
Asipatikane kwamba bwana wewe kampendelea huyu au kampendelea huyu. Chezeni Anko Shabani challenge, atokuwa na followers wengi ndio atakuwa mshindi wa huyu jogoo.
Okay, sasa wengi wanasema Zaylissa amepata ushindi ni kutokana kwamba tayari watu wengi wanafuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni shemeji yetu kwa kaka yetu Haji Manara. Sasa tukaona labda watu wameona kwamba labda umepatia ushindi ni kutokana kwamba yule ni maarufu na ameolewa na mtu maarufu pia, labda ndio wewe ukampatia ushindi.
Bahati nzuri kwa sababu simu huwa hazijifichi.
Ndio.
Kila jambo liko hivi, limenyoka kwenye simu.
Yeah.
Ingia kwenye mtandao, angalia watu waliocheza Anko Shabani, mwangalie nani kazidi, nani kapungua. Mimi sijamwangalia bwana sijui nani wala nani, kwa sababu kwanza siko nayo karibu. Kwanza simjui.
Ndio.
Simjui wapi anakaa, sijui wapi anatoka, sijui wapi kwa hiyo sina undugu nao. Nilichokifanya ni kupeleka zawadi kwa yule mtu ameshinda, kwa sababu tayari kashakuwa ni mshindi. Kwa hiyo sijamwangalia yote kwa sababu kachukuliwa na blaza mkubwa Haji Manara au huyu kachukuliwa na nani, siko hivyo. Mimi nimetoa ushindi baada ya kuona nani kashinda.
Okay. Okay, kwa hiyo katika ile challenge ambayo umeweza kushinda Zaylissa, wewe Zaylissa ulikuwa umfahamu kabisa?
Simjui wala sikuwahi kumuona. Ndio kwanza mara yangu ya kwanza namuona pale.
Na ndio mara yako ya kwanza ukajua kama huyu ni mke wa Bugatti kabisa.
Ya. Nilikuwa nasikia tu kama bwana blaza mkubwa ana jiko, ameoa. Ilikuwa mwenyewe anasema bwana ana shingo ya twiga. Na kweli yule ana shingo ya twiga, sio masiala. Yule binadamu kweli, sio mchezo. Binadamu kweli, kwanza amekata hewa.
Ndio.
Kwa hiyo hata blaza mkubwa anaposema bwana yule twiga, wala hata hajakosea. Tuendelee kumsikiliza alivyosema.
Kwa hiyo mara yako ya kwanza ndio ukamuona na ukakubali.
Nimekubali kweli. Kwa nini nikatae wakati nimemuona?
Ila mwanzo ulikuwa umfahamu kabisa wala umjue.
Sijawahi kumuona live. Kwanza nimefurahi. Yaani mzee Manara sijakutana naye, lakini yule nilimuona nimeona kama nimemuona Manara kwa sababu wote si pale kwao.
Ndio.
Kwa hiyo maana unajua hamna fursa nzuri kama unafika sehemu ambayo hujawahi kufika. Ujue kwanza Manara kufika kwanza. Kwanza pana geti. Ule geti lenyewe lile mbao zenyewe zile, ina maana kama una kibanda hiki cha milioni 2-3, ile geti lenyewe unamaliza ujenzi wako.
Okay.
Yaani lile geti lenyewe unamaliza ujenzi. Sio mchezo.
Okay.
Sasa mpaka unapata bahati ya kufunguliwa geti, uingie mle ndani. Hiyo shughuli yake sio mchezo.
Okay.
Hatari sana.
Noma.
Yeah.
Okay, kulikuwa kuna ugumu gani kumpata Zaylissa?
Bwana, kwanza changamoto hapo katikati hapa. Kila unamuuliza anambia, bwana yuko mbali kidogo. Kaambia twende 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 twende. Tunaenda tunasimama bwana, tunauliza bwana kuna sehemu bwana tunaenda kwa mzee Haji Manara, anambia bwana nendeni hivi, kufika hapo mbele angalia siku kuna njia imeingia kulia, imeenda kushoto. Kwa hiyo tumepambana wewe mpaka tumefika kwenye eneo la tukio.
Okay, kwa hiyo wewe ulivyoona kwamba Zaylissa ndio anafaa kuwa mshindi wa Shabani Challenge, kwamba ulimtafuta na ukasema bwana tunakuja kwa sababu ya kukuletea zawadi ambayo nilikuwa nimeiahidi, au kumtafuta ulifika tu?
Yule kwanza tulimtafuta kwenye mitandao, tukampata, tukaongea naye kama shemeji yetu, tukamwambia tunakuomba.
Yeah. Ndio.
Kwanza tulimuomba aje sokoni. Bwana tunakuhitaji uje sokoni, uje kuchukua zawadi yako.
Yeah.
Bahati nzuri akasema nisubirini kidogo nitawapa majibu. Kweli akamueleza blaza mkubwa. Majibu aliyotoa blaza mkubwa akamwambia sio vibaya hao wakija huko nyumbani.
Kuliko wewe uende huko sokoni.
Kwa hiyo waambie wewe njoeni nyumbani.
Ndio.
Na kweli sisi tukafuata heshima ya blaza mkubwa kwa sababu yule ni mkewe. Kwa hiyo uweze kupingana na mwenye jiko lake.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi nikafanya heshima kwa sababu ninakwenda kwa blaza. Kwa hiyo nimefanya vizuri kwa sababu kwanza nimefika nyumbani kwake. Ina maana hata leo ukiniambia bwana nataka niende kwa Haji Manara, Nakwambia twende mwanangu, kamata chuma twende tutembee. Hatuulizi tena.
Ndio.
Hii ni kiatu mpaka nyumbani kwake.
Okay. Okay. MC Katokisha ndio amefanya paka umetrendi sana. Hivi ushapata nafasi ya kumtafuta MC Katokisha?
Kwanza sema kapteni, mtaalamu, fundi mmoja hatari sana. Huyo binadamu hatari.
Noma.
Yaani yule binadamu kama kungekuwa na uwezekano wa kupigwa nyota nyota, ilitakiwa yule jamaa apigwe minyota nyota.
Yeah. Yeah.
Yule jamaa sio binadamu wa kawaida. Kwanza ana vitu fulani hivi vya muda ule ule kwa muda ule ule. Yaani anaweza akakuangalia hivi, akapiga kitu akaunga, akaachia, goma ikalimenyooka yani.
Papo kwa hapo hivyo. Ndio, ndio. Yeah.
Huyo jamaa hatari sana.
Ndio. Noma.
Yaani 95% yule jamaa ni hatari, anatisha kwenye viwango vyake.
Yeah.
Ya.
Kwa ushamtafuta baada ya kutrendi sasa, ushamtafuta?
Yule bwana show inaanza kabisa, nimekaa nao sehemu toka nizaliwe mpaka hivi nilivyo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sikuwahi kula chakula cha muda huu mmoja wa shilingi 34,000, sijawahi.
Mmoja.
Nimetumia hela yangu 2,000 ya chakula, lakini kwa mara ya kwanza nimegonga menyu ya shilingi 34,000 kwa wakati sekunde chache tu.
Ndio. Ndio.
Namuuliza blaza, bwana blaza, ina maana hii mzigo huu wote kwa niaba ya kwangu mie au kuna wengine nataka kuondoka nao nyumbani? Naambia gonga mdogo wangu.
Hiyo ilikuwaje? Alikualika au ilikuwaje?
Bahati nzuri yule bwana kwanza hana tabia ile ya kukunja.
Ndio.
Yule bwana Mungu kampendelea. Na mwacha aendelee kupendelewa vile vile.
Yeah.
Ya. Alinitafuta. Mimi sikuwahi kumtafuta.
Yeah.
Ila kuna raia akamwambia wewe mtafute, mpigie simu kwanza, sijui nini, maneno maneno yale mengi.
Yeah, yeah.
Nikamwambia sitomtafuta wala sitompigia simu kwa sababu kwanza sikuwahi kuongea naye jambo lolote. Yule bwana kwanza tumekutana, sijui anaishi wapi, sijui anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo hilo jambo silifanya. Anochukia mtafute yeye. Mimi sitomtafuta wala sitompigia simu.
Ndio.
Na kweli nilifanya hivyo. Lakini bahati nzuri kwa sababu yule ni muungwana, binadamu, alinitafuta mimi. Kanipigia simu, mdogo wangu, hebu fanya muda fulani kurupuka, njoo tukapate chakula sehemu fulani. Kaambia hamna shida blaza.
Ndio.
Kweli sio nimejiandaa hapa mapema kabisa, nimeingia kwenye eneo la tukio.
Yeah.
Bwana yule jamaa hatari.
Noma.
Vibaya mno.
Umeenjoy.
Yaani yule jamaa hatari.
Okay.
Siongei nilivyotoka pale kimetokea kitu gani.
Yeah.
Hiyo siri yangu, lakini yule jamaa hatari.
Amekupeleka mjini, lakini pia amekupeleka sehemu ambayo amekupigisha chakula ambacho hujawahi kukula, si ndio?
Yule jamaa. Yeah. Toka nizaliwe.
Toka umezaliwa.
Yaani hilo niliongea siongei tu kwa sababu yule bwana MC.
Yeah.
Yaani ni jambo ambalo limetokea liko ile limenyooka.
Ndio.
Sikuwahi, haijawahi kutokea kwenye maisha yangu yani.
Okay. Sawa. Okay, Shabani, katika maisha yako hapo nyuma ulipokuwa unaishi na sasa hivi ni maarufu sana, kila mtu anamfahamu Shabani kwenye mitandao ya kijamii. Mabadiliko yako vipi kwamba mwanzo ulipokuwa unaishi na sasa hivi?
Sasa hivi naishi vizuri sana. Sana.
Ndio.
Kwa sababu kwanza kuna vitu navipata ambavyo sikuwahi kuvitarajia. Sasa hivi ninapata simu za nje pembeni ya mji wetu wa Dar es Salaam, bwana tuagizie tunataka kuku.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ni process zangu, michanganyo yangu, niko kwenye ratiba ya vyakula mboga mboga za kuku. Kwa hiyo wengi sana sasa hivi nazipata simu, bwana tunataka kuku.